Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, tunapozungumzia mjanja tunamaanisha ni yule ambaye amechukua device yake kwa maana smartphone yake, au sio, smart kali hivi, akabonyeza alama subscribe Mwendokasi TV, lakini pia akabonyeza alama kengele kwa maana ya kuruhusu taarifa kwenye device yako. Na hapo sisi tunakuita wewe ni mjanja kwa sababu watu wa mjini siku hizi wameshagundua mchongo ni Mwendokasi TV. Na nyuma ya mic ni mimi Voice of Siraji ambaye nakuletea makala hii nzuri kuhusiana na competition katika comedy Tanzania, kwa maana ya watu wawili, Kicheche pamoja na Steve Mweusi. Bana, nimepita katika comment za wadau na kugundua kwamba kuna watu wanawafuatilia watu hawa kwa maana ya Kicheche lakini pia Steve Mweusi, watu ambao wanafanya vizuri kabisa katika industry ya kuchekesha kwa maana ya comedy, au sio bana eh? Sasa Kicheche ambaye yeye anajiita King of New Generation kwa maana mfalme wa kizazi kipya, katika kurasa yake ama platform ya YouTube ana zaidi ya viewers milioni 15 mpaka sasa, na I think 829,680 na hivi, na amejiunga katika platform ya YouTube Novemba 19 mwaka 2020, lakini pia katika channel yake ya YouTube ana zaidi ya subscriber 143,000 na video mpaka sasa hivi ni video 26. Steve Mweusi namzungumzia hapa, yeye katika platform yake ya YouTube ana subscriber milioni 1.2, lakini pia akiwa ameweka zaidi ya video 429, na ukiangalia amejiunga tarehe 2 mwezi April kwa maana mwezi wa 4 mwaka 2018, mpaka sasa hivi ana zaidi ya viewers milioni 235 laki nane na elfu ishirini na nane kama na 160 na hivi. Kuna watu wanajaribu kuwa compare watu hawa wawili kwa maana ya ukubwa ambao sasa hivi wako nao. Steve Mweusi amekuwa mkubwa kwa sababu ameingia katika platform hii ya YouTube muda kidogo, ukikompare na Kicheche ambaye ni mwaka 2020, tunazungumzia miaka mitatu tu tangu amejiunga katika platform hii ya YouTube. Lakini hapa namzungumzia Steve Mweusi ambaye yeye ana zaidi ya miaka 5 tangu amejiunga na platform hii ya YouTube. Na sasa hivi ukiangalia distance ambayo iko kati ya subscriber milioni 1.2 kwa Steve Mweusi na subscriber laki moja na arobaini na hivi kwa Kicheche, unaweza kuona kuna distance kubwa ambayo Steve Mweusi tayari ameshamwacha Kicheche. Sasa nataka nisikie kutoka kwa mashabiki ambao wanawafuatilia watu hawa kwa maana ya Kicheche lakini pia kwa Steve Mweusi. Kwa Steve Mweusi unapenda kitu gani, lakini pia kwa Kicheche unapenda kitu gani? Kicheche amekuja na icon yake ambayo ni kama indicator kujitambulisha, na kwa namna ambavyo huwa anaapia. Mara nyingi unakuta kavalia koti na kavalia kofia fulani hivi nyekundu, na kiukweli icon hiyo imeweza kumtambulisha pakubwa sana. Lakini ukiangalia Steve Mweusi mara nyingi katika content zake huwa anabadilika kwa maana ya mavazi, na mavazi ndio icon. Lakini unaweza kuona kuna shati moja ambalo huwa anaitumia sana mara nyingi, na ndio hilo shati ambalo ametumia katika wimbo wake wa AAA ambao sasa hivi una zaidi ya viewers milioni 1 na something. Ni shati fulani hivi ambayo ina kama maua fulani hivi ya, kama mti hivi ya mnazi mnazi. Sasa hivyo ni namna tu artist anajaribu kujitengeneza, kutafuta platform ambayo mtu akimuona tu basi anajua yes, huyu hapa ni Steve Mweusi, huyu hapa ni Kicheche. Sasa nimekupitisha katika hawa watu wawili, ukiachana na ukubwa ambao wanao katika platform, niambie wewe una kitu gani ambacho umekiona ndani yao, kwa maana Steve Mweusi ama Kicheche. Unapenda kitu gani kutoka kwa watu wawili? Unadhani Kicheche na kitu gani ambacho ni kizuri zaidi ya Steve Mweusi, ama unafikiria Steve Mweusi na kitu gani zaidi ya Kicheche? Nahitaji comment yako hapo niambie, lakini pia ni kuahidi tu kwa wale wote ambao watavote kwa mtu mmoja na atapata kura nyingi kwa maana ya Kicheche ama Steve Mweusi, nitakuletea live interview hapa na uweze kupiga naye story kuhusiana na comedy, lakini pia kuhusiana na maisha yake halisi. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again, niko hapa Mwendokasi TV. I'm signing out na enjoy your time.